Baada ya kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais, naibu spika wa bunge la kaunti ya Kirinyaga, Jinaro Jamumo, amesema ni wakati muhimu kwa wananchi wa Kenya kudumisha amani na kuacha siasa. Jinaro akiongeza kuwa wameridhika na uamuzi wa rais wa kuteua Kithure Kindiki kama naibu rais.
Ni rais mwenyewe aliona ni vizuri achague huyo ametoka, na rais mwenyewe ndio ameona ni vizuri alete huyo ambayo ako sasa. Sisi tunaomba hivi, tuwe na umoja katika Kirinyaga yetu, kwa sababu Kirinyaga comes first. Kama tutaanza kupata ile pesa ambayo tuliambiwa na rais wakati wa uchaguzi na watu wake, kama tutaanza kuipata saa hii vile mheshimiwa amesema, sisi tutashukuru. Sisi kama Kirinyaga, mnakumbuka wakati wa Jubilee, wa serikali ya Uhuru Kenyatta, tulikuwa na ma PS watatu katika Kirinyaga. Ma PS watatu katika Kirinyaga ambao walitengeneza hii mabarabara mnaona. Na wakati president alipeana nafasi watu wapewe ma PS, sijui ma PS wetu walienda wapi katika hii serikali ambayo tuko nayo. Nani alichukua ma PS wetu na walipelekwa wapi? Kwa hivyo hata tukisema tumeguzwa, sisi Kirinyaga tuliguzwa kitambo, kwa sababu kuna ma PSs walipeanwa na ile haki yetu sisi hatukupatiwa.
Mwakilishi wadi wa Mutira, Kinyua Kawangoi, naye ameomba serikali ya Rais William Ruto, haswa baada ya kuwepo kwa naibu rais mpya mamlakani, kuhakikisha kuwa miradi yote inayofaidi wananchi wa Kenya inatekelezwa kwa haraka, haswa katika sehemu zinazokuzwa majani chai, kahawa na maziwa.
Now our prayer is one. Now that we have a new deputy president, we want to see the promises that were made to our people being delivered. And mainly issues that affect and touches our people. Our people talk about coffee, talk about milk, talk about tea, talk about developments in terms of road, in terms of road and good health. Our president, our prayer and our appeal is that we promised our people guaranteed minimum returns on our coffee, on our tea, and on our milk. That's the only thing that we may do as a demand unto you and unto your government.
Kwa upande wake, spika wa kaunti ya Kirinyaga, Muteti Murimi, amehimiza wabunge kuwa wasimamizi bora kwa wananchi ili kuhakikisha kuwa ahadi zote zilizotolewa katika uchaguzi mkuu zimetekelezwa. Mutemi aidha amechukua fursa hiyo kutoa ahadi ya kuwa wako tayari kushirikiana na naibu rais Kithure Kindiki katika kufanikisha miradi katika kaunti hiyo.
Mimi nataka kuwaomba tushikilie hii serikali, tuhakikishe, and I request our parliamentarian to be good oversighters to make sure that whichever project, whichever promise is to be fulfilled. Ajira our new deputy president, tumemkaribisha hapa Kirinyaga tuweze kumuonyesha ile miswada, ile project tumeanza na serikali.
Immaculate Karimi, Undugu TV.